Kuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme, umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme, na kuabudu Bwana,
Nakuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme.
hakuna kama wewe, wewe ni mfalme, umeketi
Umeketi
mahali
mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme.
palipo wewe, na kuabudu Bwana, wewe
Nakuabudu wewe ni Mungu,
hakuna
hakuna kama wewe, wewe ni mfalme.
wewe, umeketi mahali
Umeketi mahali pa juu palipoinuka,
palipo wewe ni mfalme,
wewe ni mfalme.
mimi nakuabudu Bwana, na wewe
Nakuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme.
hakuna wewe, umeketi mahali pa juu
Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme.
palipo wewe.
Uruhusu roho yako impe Bwana adhama. Ni nani aliye kama Bwana? Kama si Bwana pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si rehema za Mungu na neema, ni nani angesimama mbele zake? Yeye ndiye jua letu la msaada, msingi wa miaka yetu, afya ya uso wetu, aliyekuwa tumaini letu toka kale hata leo hata milele. Ni nani kama Bwana? Mpe ibada, mpe ibada, mpe ibada. Ndilo hitaji lake kuu. Kuna mwingine analilia afya, lakini wewe una afya njema. Kuna mwingine hana tumaini la jioni itakuwaje, wewe huna shaka na jioni yako. Mwadhimishe Bwana. Kupata neema ya kuja kuabudu ni muda muhimu sana. Mpe Bwana adhama. Tamka maneno ya shukurani, tamka maneno ya matukuzo yatoke kwenye vilindi vya moyo wako. Mwambie Baba, asante na kuhitaji leo na kesho, kama ulivyokuwa mwaminifu jana, kama ulivyokuwa mwaminifu juzi. Rikokoko riabababosekente. Ni nani alijua tutafika mwezi wa tatu, leo likiwa ni juma la mwisho? Ni nani aliyetulindia watoto wetu mashuleni? Ni nani aliyetusaidia maofisini? Ni nani aliyetuletea wateja? Ni nani aliyetulinda na magonjwa ya hali? Ni nani aliyetujibu mvua ikanyesha? Elohi Adonai. Mungu yuko hapa, yuko hapa kwa ajili yako, si kwa ajili ya kingine.
Yes. Elohim
Bwana kwa makofi, huku ukichukua nafasi taratibu. Mungu awabariki waimbaji. Mathayo 13 mstari ule wa 24 mpaka 30. Fungua hapo. Neno la Mungu linasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalume wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, manake shamba. Lakini watu walipolala, adui naye akaja kupanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye shamba wakaenda kumwambia, Bwana, hatukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tuyakusanye? Akasema, la, msije mkayakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao wayakusanye kwanza magugu, muyafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mfano kati ya mifano mingi kwenye huu mlango wa 13. Lakini mifano yote hii aliyoitoa Bwana Yesu, muktadha wake unafanana na muktadha wa kilimo. Mkulima yoyote ana shamba, ana matarajio, na matarajio yake ili yawe kamili atakuwa makini kwenye mbegu. Kwa hiyo mkulima lazima awe na shamba, lazima pia awe na mbegu, na ndo chimbuko la mafanikio yote. Tunategemeaga sana kilimo, si ndio watakatifu wa Mungu? Tunaona hapa Yesu anatoa mfano kwamba mpanzi alienda kupanda, amepanda, adui naye usiku kwa siri akaja kupanda magugu. Adui alipopanda magugu, vilipoota, wafanyakazi wa shambani wakaona, mbona hii mbegu nyingine hatukupanda sisi? Yesu wakatoa taarifa, ni wafanyakazi wazuri hawa. Lakini Yesu anawaambia mwenye shamba akasema, sasa ili msitende kwa uharibifu, kuna wakati wake, tulieni. Kitakachotofautisha mbegu yangu na mbegu ya adui aliyepanda kwa siri ni aina ya mavuno. Tunaelewana watakatifu wa Mungu? Mwenye shamba hakuhangaika na uharibifu wa adui. Alisubiri majira na wakati. Alisubiri wakati sahihi kulingana na muktadha wa kilimo. Natamani leo ukae vizuri unisikilize. Kuna mahali umezunguka muda mrefu. Kuna vita umepigana sana. Kuna bonde umekaa umelia huoni kuvuka. Yamkini uliwanda kwa rehema za Mungu, lakini ukashuka na unatafuta namna ya kuinuka huoni. Hili neno ni kwa ajili yako. Nitakachokufundisha leo, Roho wa Bwana nimemuomba sana usiku akupe usikivu wa kusikia. Na ukiona ninayoyazungumza ndani kuna inuka hasira, usifuate hiyo hasira, jua kumbe nilikuwa na tatizo. Leo ndo siku yangu ya kupona. Ngoja niwape siri zinazokwamisha maisha ya wengi ya wenye haki. Katika maandiko haya ya mfano wa Kristo, nina kichwa cha ujumbe ambacho natamani tutafakari pamoja kinachosema hivi: kanuni isiyo na mabadiliko.
Kanuni isiyo na mabadiliko, ama hata ukiongeza neno uzito wa kanuni isiyo na mabadiliko. Jikusanye moyo wako, nisikilize mama, nisikilize dada, nisikilize kijana, mnisikilize wanandoa, mnisikilize watumishi wa Mungu mjao. Tuliza masikio yako ya moyo. Roho Mtakatifu akupe kung'amua na kukukumbusha juu ya agenda hii au kanuni hii, kwa sababu neema ya kuvuka iko leo. Amina, watakatifu wa Mungu. Kanuni isiyo na mabadiliko. Ziko kanuni nyingi katika ulimwengu, lakini naweza nikawa na ujasiri wa kusema kuna kanuni moja kuu isiyo na mabadiliko. Kanuni hii ndio inayoendesha maisha yote ya mwenye mwili. Maana yake ni nini? Kanuni hii, uwe mwenye dhambi aliyezaliwa mara ya pili na ambaye hajazaliwa mara ya pili, inafanya kazi kwenye nafasi zote uzijuazo juu ya uso wa nchi, inafanya kazi. Kanuni hii sifa yake ama upekee wake au uzito wake ni kanuni isiyobadilika. Kwa nini nimeipa kanuni isiyobadilika? Kuna sababu kama nne nataka nikutajie. Sababu ya kwanza, chimbuko la mwenye hii kanuni. Chimbuko ama asili au msingi au mwasisi wa hii kanuni. Nataka hapa tuende taratibu. Umeshaandika hapo? Chimbuko la mwenye hii kanuni au mwasisi ama msingi wa hii kanuni isiyobadilika. Mwasisi huyu ni Mungu mwenyewe. Kwa sababu moja ya sifa zake, nisikilize vizuri, usijiruhusu wa kushoto na kulia kuchelewesha ibada ya leo. Huyu Mungu wetu ndo chimbuko na mwasisi wa hii kanuni. Wote tunajua sifa ya Mungu wetu ni kwamba ni Mungu asiyebadilika. Tunaelewa na watakatifu wa Mungu. Sio kigeugeu, hajui kubadilika, ni yeye yule jana na leo na hata halafu hana mipaka ya kieneo. Na hii kanuni iko hivyo. Uzito na upekee wa kanuni hii, eneo la pili ni kwenye matokeo yake. Kwenye matokeo. Chimbuko ni Mungu asiyebadilika. Lakini matokeo ya hii kanuni, matokeo yake haiwezekani kuyaepuka, cha kwanza. Haiwezekani kuyakataa, cha pili. Haiwezekani yakasahaulika, cha tatu. Haiwezekani kuyabadilisha, cha nne. Haiwezekani kuyakataa, haiwezekani yakasahaulika. Hakuna sheria ya kufanya matokeo yake yabadilike, wala kuyakana. Useme haya matokeo sio ya kwangu. Hakuna sheria wala haki za kukusaidia. Tumeandika hapo wote. Tumeandika hapo wote. Eneo la tatu ni kwenye upana wa hii kanuni isiyobadilika. Upana wa hii kanuni isiyobadilika. Mimi hapa, hebu naomba wadada wawili chap kama mshale, Benadeta na Devota, haya karibuni. Naomba nitoe mfano. Piteni hapa, siku moja mtakuwa wazee wa kanisa, nani ajuae? Mambo ya Mungu ni fumbo.
Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya wazee wa kanisa wajao au wenye viti wa wamama wajao. Kanuni ya tatu, uzito wa hii kanuni ni upana wake, uwezo wa upana wake. Sawa jamani? Sasa inafanya kazi kibinafsi na pia mtu binafsi anaweza kwenda kufanya kazi kwa mwingine. Mfano, huyu si amepanda jamani kwake, sawa eh? Ameitumia hii kanuni na ana uwezo wa kwenda kwenye malango ya Devota, wewe ndo nani? Ya Benadeta, akaitumia hii kanuni isiyobadilika na mavuno yakamhusu huyu, lakini pia yakamhusu na yeye. Mmenielewa hapo ama nirudie? Nirudie. Yaani upana wa hii kanuni, uwezo wake. Ngoja twende kwenye mkulima. Si huyu ana shamba eh? Si nimepanda maharage mimi eh? Na huyu ana shamba, si ndio eh? Amepanda mizabibu, si ndio eh? Lakini huyu anaweza kubeba maharage yake aliyopanda kwake akaenda kupanda tena katikati ya mizabibu ya huyu, na vikaota na vikawa na mavuno, sawa? Sasa kwa sababu ya sheria yake ya matokeo, huyu hawezi kukataa kwamba sio ya kwangu, si yako shambani kwake. Na lakini kwa sababu huyu alienda kupanda kwenye shamba la mwenzake, manake hizo ni hila, si ndio? Na yeye atavuna sirini kama alivyofanya. Hapo tumeelewana eh? Mnaweza mkarudi, Mungu awabariki. Hilo ni eneo la ngapi? La tatu. Lakini eneo la nne la hii kanuni, uzito wake uko kwenye kina. Kina kwa mlengo upi? Ukishaitumia uwe kwenye nafasi, ukishaitumia uwe ni wewe binafsi. Kama ambavyo nimekwambia, matokeo yake hayasahauliki, hayaepukiki. Manake upande ufanye hicho ukiwa Tanzania uende Marekani, saa ya mavuno, mavuno ni ya kwako tu, utavuna tu, kwa sababu chimbuko la huyu mpanzi ni Bwana asiye na mipaka ya kieneo, si ndio? Sasa upana wake huwa unadumu, hauna ufu. Hata kama utakata mti, shina na mizizi yake itastawi. Nimeifananisha na mti wa mwelezi. Maandiko yanasema hata kizazi cha tatu na cha nne Bwana anapatiliza. Tunaelewana watakatifu wa Mungu? Kanuni isiyobadilika, huu ndio upana wake, kina chake, matokeo yake, lakini na chimbuko lake. Tunavyowasoma kina Mordekai, tukafarijika, tukatiwa moyo, tukatumia zile rema za ile mifano kusimama kwamba Bwana nikumbuke. Tunavyoona kutukuzwa kwa Yusufu, tunavyoona kurejeshewa kwa Hezekia na kina Ayubu, tunavyoona Bwana alivyomfanyia nafasi Isaka, kilichofanya kazi ni hii kanuni. Ukiona unaomba Mungu nikumbuke, ukiona unamwambia Mungu nimepoteza vitu na natamani kurejeshewa, kumbuka kwamba Mungu ataenda kwenye mizani ya hii kanuni. Na kanuni hii inafanya kazi katika njia tatu au maeneo matatu. Eneo la kwanza ni neno. Eneo la pili ni tendo. Eneo la tatu ni sadaka. Chimbuko niliyokupa sifa zake, wakati anaumba alitumia neno na mambo yakatokea. Wakati anatukomboa tangu Edeni, alifanya tendo la ukombozi akalithibitisha msalabani. Na muktadha wake wote pia ulikuwa na utoaji. Kwenye Mwanzo alitoa kondoo akawavika, msalabani alitoa nafsi yake mwenyewe. Kwa hiyo kanuni hii isiyo na mabadiliko, ambayo haiwezekani kubadilika, muktadha wake Ni mfano wa mkulima katika shamba lake. Ni mfano wa mkulima katika shamba lake. Ndio maana Paulo akaandika kwenye Wakorinto, Paulo akaandika kwa Wagalatia kwamba Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachofanya nini? Kinachotukwamishaga washirika wengi, tungekuwa tunajifunza kwenye kanuni ya kilimo, tungekuwa tunalinda sana tunajinenea nini, tunanenea nini wengine. Tungekuwa tunajilinda sana tunatenda nini mipakani mwetu na tunatenda nini kwenye mipaka ya nje kwetu. Na ukiona mtu anawanda katika neema ya Kristo, hashuki, Bwana anamuinua imani, nguvu, utukufu, ujue kwenye kanuni hii amejitia nidhamu. Ukiona mtu milango ya neema ilifunguka miaka miwili mitatu akarudi jaani, kuna mahali viligombana na sheria za kanuni isiyobadilika. Mungu alipotuumba alimaliza kila kitu. Shida ni sisi tumatumiaje huu uwanja kutembea na kuenenda. Kwenye ile Zaburi 116 mstari kama sikosei wa 19, maandiko yanasemaga alipenda sana kulaani nako kukamfanya nini? Kampata. Maana yake huyo alikuwa stadi wa kupanda shamba la wenzake laana. Tutaona hajiwezi yule, kilipanda ikashuka. Sasa alisababisha vifungo kwa wenzake na yeye pia vika. Nataka nikupitishe kwenye mifano michache, halafu tutaomba na Roho Mtakatifu akusaidie. Amen. Mfano wa kwanza ni wa mtu aliye kwenye nafasi iliyompa mamlaka, nafasi iliyompa haki, nafasi iliyompa nguvu ya kuamua chochote. Waamuzi mlango ule wa kwanza sura mstari wa 4 mpaka wa 7. Asante. Waamuzi 1:4 mpaka 7, neno la Mungu linasema, Yuda akakwea, naye Bwana akawatia Wakanaani na Waperizi mkononi mwao, nao wakawapiga huko Bezeki watu 10,000. Wakampata huyo Adoni Bezeki huko Bezeki, wakapigana naye, nao wakawapiga Wakanaani na Waperizi. Lakini Adoni Bezeki akakimbia, nao wakamwandamia na kumshika, wakamkata vyanda vyake vya gumba vya mikono na vya miguu. Adoni Bezeki akasema, wafalme 70 waliokuwa wamekatwa vyanda vyao vya gumba vya mikono na vya miguu waliokota chakula chao chini ya meza yangu, kama nilivyofanya mimi. Mungu amenilipa vivyo hivyo. Wakamleta Yerusalemu, naye akafa huko. Huyu alikuwa kwenye nafasi, alikuwa ni mfalme, ana uwezo na mamlaka ya kuamua chochote. Kwa hiyo kwenye kupigana wale wafalme aliokuwa anawashinda, ili wasiwe na uwezo tena, anawaweka kwenye himaya yake, anawakata vyanda vya miguu na vya mikono, vidole gumba hivi. Wakafika wangapi? 70. Lakini siku na yeye ameshindwa, Yuda uzao wa Daudi hakuwepo wakati anawakata wale wafalme wengine, anamtenda hivyo hivyo. Ni nini? Miganda yake saa ilifika. Nani aliyemtia ali Yuda kwamba huyu bwana ili asiwe na nguvu, ili afe taratibu, Tumkate vyanda vya miguu. Alivyokatwa akasema, nimetendwa kama nilivyotenda. Mpaka anaseleleka mautini. Halafu kuna heri huyu alikumbuka. Wengi tunajipandia vitu vigumu. Wengi tunapanda vitu vigumu kwenye viti tulivyokaa kwa sababu una mamlaka. Lakini saa ya mavuno huwa tunasahau. Hebu nikurudishe kipindi Danieli amewekwa kwenye tundu la simba. Wale makanali, wale maliwali wakuu wa wilaya walioamua awekwe kwenye tundu, maandiko si yanasemaga wakabebwa na watoto wao na wake zao, si ndio jamani? Mke alihusika nini? Nguvu ya mavuno. Nguvu ya nini? Nguvu ya mavuno. Yamkini kuna mahali umekwama, labda ulipita pagumu ukachoka ukajinenea mabaya. Leo iko neema ya kuyafuta hayo maneno. Yamkini kuna mahali ulipita ukajikwaa kwenye kitu ukaamua, mwingine akafukuzwa kazi. Twende kwenye msalaba, iko rehema. Twende mfano wa pili. Sasa huu mimi naomba usiandike, unisikilize. Huu mfano wa pili, huu mfano, ngoja tena nisogee hapa. Unaitwa hivi. Si umeshanielewa kanuni hii jamani, eh? Ni kile upandacho ndicho utakachofanya nini? Mfano wa kwanza nimekupa unavyofanya kazi kwa muktadha wa mtu aliye kwenye nafasi. Sawa, eh? Wewe yani walioajiriwa basi. Kwenye ngazi yoyote ile unatenda nini? Na madhara yake huwaga yapo. Ulishaonaga mtu anapokea pension anadondoka bafuni anakufa, halafu anakula vingine. Omba rehema, kwa sababu huyo hana sheria ya kula zile kiinua mgongo. Kuna mbegu alipanda ambayo isiyomruhusu. Kama unataka kuwa na kesho bora na watoto wako, hata uwe mkuu kiasi gani, kuwe na majaribu ya kumtendea mwingine hila, jikataze. Fimbo ya hila huwa inarudi. Huyu mfalme anasema niliwakata 70. Na mimi ni Mungu. Tena anasema Mungu aliijua hii sheria utendaji wake. Hakuwa ameokoka huyu, alikuwa mpagani. Anasema Mungu amenitendea kama nilivyo. Sasa hiki kwa nini nimekwambia usiandike? Nisikilize halafu nitakuruhusu uandike. Ziko point hapo. Hichi hapa kinasema hivi, yani mavuno yake yanazalishwa na sikitiko la roho ya kikuhani. Usiandike, nitakuruhusu uandike na utaelewa, kwa sababu hili nalo limekwamisha wengi. Hili sasa halijumlishi tu waajiriwa, uwe mwajiriwa, uwe mfanyabiashara, uwe mkulima, wote tumo. Kwa nini sikitiko la kikuhani? Ukiona mtu ameitwa, aliyeitwa, kwa sababu kuna wengine huwa wanajiita, aliyeitwa kwenye wito wa kikuhani, aliyeitwa kwenye wito wa kuwa mchungaji, kati ya zile huduma tano, halafu akaitika ule wito, maana yake huwa ni hii: Mungu anapomwita mtu anatoa ule uzima wake anampa huyo kwenye ile nafasi, halafu anafanya naye agano, na mhusika wa lile agano 100% ni Mungu mwenyewe. Huyu mwingine ni udongo, ni mavumbi, tunajua asili yetu, eh? Lakini anabebeshwa sanduku la agano, anabebeshwa uzima wa Mungu. Na huu uzima ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya watu wa Mungu ambao ni mimi na tunaelewana hapo. Sasa huu uzima mzigo wake huwa una uzito wa sikitiko. Sikitiko hili ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya huyu kuhani kwenda mbele za Mungu kwa niaba ya watu wa Mungu, halafu kusimama kwa watu wa Mungu kwa ajili ya Mungu. Yaani yeye ni katikati, ni kiunganishi. Tunaelewana? Sasa basi, unaposema unaposikia huyu ni mchungaji, halafu ukaongeza neno mchungaji wangu, Maana yake uhusiano wenu ninyi ni wa kiroho. Kilichowaambatanisha ni damu ya Yesu. Sawa? Ndio maana unaona kwenye ile hesabu akamwambia Haruni, mtaweka jina langu juu ya watu wenu. Maana yake kuna mamlaka amepewa mchungaji, sisi washirika hatuna. Tunaelewana watakatifu wa Mungu? Na lile sikitiko ndo linalompa utungu wa kusimama kwenye lile agano kwa uaminifu, ili wewe ustawi, ili wewe ulindwe, na siku ya mwisho atatoa hesabu. Tunaelewana? Sasa huyu ni mwanadamu, ana madhaifu, hajakamilika, ana nasaba ya asili ya kwao. Unapoona dhaifu kwake, liwe la kweli ama sio la kweli, ukasema yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu, lile sikitiko la kikuhani huwa linaachilia roho ya kukataliwa, ukiwa na utasa juu yako wewe uliyenena. Tunaelewana watakatifu wa Mungu? Na hapa pamekwamisha wengi, kanisa la leo tumekwama. Halafu utendaji wake, hata muwe na mume na mke nyumbani, mnong'one pale mmejifunika duveti moja, yule kuhani asisikie. Sheria hii kwa sababu ya chimbuko la Mungu haina mipaka ya kieneo, yenyewe inafanya kazi. Inafanya nini? Na mnaweza mkawa na kuhani wote mkafanya jambo, neema ya ulinzi kwa mwenzako akawa salama, wewe ukapata shida. Kwa hiyo kuna agano zito sana kati ya hizi huduma tano. Na Roho Mtakatifu amenisemesha kuna wengi mmekwama hapo kwa sababu ya kuwanena watumishi vibaya. Sisemi kwa sababu huyu ni mume wangu na kufundisha uvuke. Halafu sisi ni chuma cha pua, utuseme asubuhi, mchana, jioni kama dozi ya paracetamol, hata hisia hazishtukagi. Tunajua ukiwa kwenye nafasi ya ukuhani wewe kusemwa ni kama gari la automatic, lakini ole wake atendee, kwa sababu sikitiko la kikuhani likiwa juu yako unakauka kama mti kidogo kidogo. Alafu sasa ukienda kwa baba, bandika mkono, baba nimekwama. Mwenzako anabandika, si hajajua ulichomsema. Anavyobandika ndio unavyojipalia makaa. Roho Mtakatifu akupe kukumbuka ulimsema nani vibaya, ambaye ameitwa na aliitika huo wito. Mimi nimejiwekega nidhamu, hata kama simjui huyo mtu agano lake na Mungu, najiwekeaga breki. Inafanya kazi hivyo hivyo hata kwa wazazi wetu waliotuzaa. Nidhamu yako kwa wazazi wako ikoje? Mimi nimejumlishaga hivi wazee wa kanisa, nikiona mtu hamsikilizi mchungaji na mama mchungaji, shida sio kwamba kwa wale wachungaji, tatizo lilianziwa kwa wazazi wake. Huyu alishashindikana kuanzia kwa wapi? Kwa wazazi. Ngoja niwashuhudie. Baba amelibeba sanduku la agano huyu mzee. Kuna majira anaweza kuamsha siku tatu, tunaombea agenda washirika, ameona jambo kwenye ulimwengu wa roho. Na mimi nikiona namwambiaga. Kuna siku moja nikaona, ngoja nisimame huku, wazee wa kanisa kusimama huku utapoteza direction bure. Nikaona kwenye ulimwengu wa roho mama mmoja hapa hapa kanisani, nimeenda nimeangalia simu yake kama screen, majina ya wachungaji hawa wawili niliwajua, mmoja sikumjua, yani kwa watatu, na mmoja wapo ni mme wangu, na mmoja sikumjua, na mwingine nilimjua. Sasa ameshika hela yule dada, Mungu anamwambia angalia vifungo vilivyomkwamisha, zile hela ni za zaka. Akagawanya mafungu haya, akasema ona cha kwanza, alafu cha pili akanifunulia moyo wake. Anaabudu, anapoabudu, lakini moyo wake uko kwa mchungaji. Akanipa maelekezo, nikamuita. Unajua ukiitwa na kuhani sema kweli. Hakufunguka. Mungu akasema muache.
Unaona tulivyojikwamisha watakatifu wa Mungu. Kuna mwingine naye nikaota alikuwa anapita penye kusumbuka na magonjwa mazito. Nikaona yuko polini, lakini aliyemfunga kule polini akamwacha na watu wa zamani ni baba yake mzazi. Tunaelewana? Roho Mtakatifu akaniambia muite, muulize uhusiano wake na baba yake ukoje. Nikamuita. Hebu nipe historia yako. Si unajua wengine tuna kiroho eh? Of course hata mimi najua. Mungu ananisemesha. Roho Mtakatifu kaniambia mwa. Lakini ananionyesha na ile movie ya shida ya yeye na baba yake niliona, ila anataka ukiri ili upone. Kama ulimdharau baba yako mzazi, je? Hata kuwa ni wako wa struggle huwezi kuvuka, lazima ukatengeneze. Hebu twende sasa kwenye maandiko. Sasa unaweza kuandika, si vimeingia eh? Hicho unajua hutasahau. Haleluya, haleluya. Yaani leo tunapeana maarifa, ukielewa ndo umevuka. Kama ulikuwa unaseleleka kwenye uharibifu, unasema we mguu sawa, si ni virahisi tu. Mwanzo 9. Nuhu, Mwanzo 9 mstari wa 20 mpaka 29. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Hamu baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje. Shemu na Yafeti wakatoa vazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyume nyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Nuhu akaelevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtenda. Akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Wewe utamalizia mistari mingine. Hapa kuna sayansi. Nuhu jamani alifanya baya sio baya? Kijana akaona. Shida hapa haikuwa kwenye kuona. Shida ilikuwa kuona na kwenda kusema. Angeona halafu akafanyika stara, asingekutana na hii laana. Asingekutana na hii laana. Lakini akasababishwa laana, anahamishiwa mtoto wake na inadumu kizazi hata cha nne. Kafuatilie maandiko. Kwa sababu gani? Amenena upumbavu wa baba yake. Kwenye Hesabu 12 tunamuona Musa, Haruni na Miriam. Hesabu 12 mstari wa kwanza mpaka 15, mimi nitasoma kwa ufupi. Kisha Miriam na Haruni wakamnena Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Ameoa Mkushi kweli, lakini Mkushi huyo amesimama kwenye mzamu, alimuokoa mumewe na mauti wakiwa wanarudi kukomboa Israeli. Hawajui hata mema yaliyo ndani ya mkewe Musa, wao wakaanza kunena. Musa hakuwepo, lakini Mungu Bwana wa agano wala nafasi ya ukuhani akawatokea, akawaambia nawahitaji hapa. Sasa cha kushangaza, Haruni kwa sababu ni kuhani, yeye hakupatwa na ukoma. Miriam raia mwenzangu na mimi na wewe, ukoma ukampata. Roho ya kukataliwa, utasa. Utajikuta kila unachoshika kinakufa. Kila ukikukuluka, kumbe kuna mahali uliondoka kwenye uvuli wa uzito wa agano la sikitiko la kikuhani. Muharabu akachukua nafasi, ukaanza kutafunika, ukaanza kuseleleka kwenye uharibifu. Unajitafuta, Ibilisi ataanza kupandia hatia. Utajitahidi, utatoa na sadaka, Lakini kwenye uvuli ule wa neema haupo. Haufanyi nini jamani? Kanuni isiyobadilika kwenye nafasi ya baba wa kimwili na baba wa kiroho na mama. Tena ukitaka kwenda kwa ubora zaidi, mtu mzima yeyote mheshimu. Lakini mtu mwenye maadili hachagui umri jamani. Si ni mwema kwa kila mtu tu. Kwa sababu mwingine utakuta anaheshimu watu wazima, lakini wadogo yeye ni katili. Hiyo sio nidhamu ya kimungu. Pendo halibagui rika. Sawa jamani? Hebu Roho Mtakatifu akukumbushe huko ulikookokea, hapa ulipo, utakapoenda, ulinena nini wapakwa mafuta wa Bwana? Nataka nikwambie ni sikitiko ambalo limekuwa mzigo na tauni ya wengi. Ya wengi. Halafu kuna wengine wana kiburi cha uzima, wanasema hiki ni kizazi cha neema, tumezaliwa wote ni makuhani na wafalme. Mungu asingeweka zile huduma tano. Asingeziweka. Kweli kwenye nasaba tuko hivyo, lakini kwenye viwango vya wito tunatofautiana. Ukiona mchungaji yote ameitika wito, maana yake amejisacrifice maisha yake na yeye amejitoa kupokea ule uzima wa Mungu kwa ajili yako. Ndio maana unaweza kukuta wachungaji wanabeba huduma mpaka wanasahau kama wana familia. Hivi mfano, ngoja niwatolee mfano. Hebu wote mnitazame. Mnitazame. Mbona siwaoni? Hivi pale ofisini kwa baba pana viti viwili alafu cha kwake. Sasa mnikute mimi nimekaa pale nimeweka 4 na wanangu tumejazana wamekaa chini, alafu nyie mnahitaji huduma. Sisi tukakaa Jumanne ile saa 1 mpaka asubuhi. Mtatuelewa? Mtaona akili zetu zimo zote? Si mtaona hapa hatuko sawa eh? Halafu jamvu atasema ni lile limama. Si ndio jamani? Yaani lipo tu limekaa kwa mmeo linatuzuilia huduma. Lakini mimi nimewachilieni baba yenu mahuru. Halafu bado wewe umnene vibaya. Halafu sio huyo tu, hata yule wa pale. Ngoja niwaambie siri nyinyi. Mimi nikiwa binti, mafanikio yangu nimeokokea Anglikana. Mimi nilikuwa natunza nyumba ya mchungaji. Nilikuwa unakaanga maandazi huku unasoma. Alafu yani hata ile shilingi 30, lakini naenda kubariki nyumba ya nani? Nilivyoanza kuwa mjasiriamali, nikishusha bidhaa nachota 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 napeleka nyumba ya nani? Siku tu ya kusimikwa, huyo mchungaji wangu alikuwa na changamoto, angekuja hapa mngemuona. Kama walimu wale walikuja, kwa nini asingekuja? Alikuwa tu na changamoto. Yaani kati ya siri, nimekwambia leo ninakupa siri za kukustawisha. Kati ya siri hii zingatia. Fanya nini? Tunasomaga mke wa Daudi, Daudi alivyocheza sanduku limerudi toka kwa Wafilisti, akamdharau moyoni, maandiko yanasema akawa tasa mpaka kufa kwake. Pale hakumdharau Daudi kama mume, alimdharau Daudi kwenye nafasi yake ya ukuhani, kwa sababu Daudi alivua lile vazi la ukuhani, akabaki na nguo za kilalia, akaanza kucheza, maana aliona lile vazi la kuhani linamchelewesha. Akasema, hebu ona ulivyojidhalilisha. Akasema, kwako ndo nimejidhalilisha, lakini kwa hao watu wa Mungu ambao nimebeba sikitiko kwa ajili yao ninaheshimika. Mungu akamalizana na yule dada. Kwa hiyo kumnena mtumishi yoyote, vita hiyo sio kati ya wewe na mtumishi, ni wewe na Mungu. Sheria hii ya kanuni isiyo na mabadiliko, mhukumu wa hii sheria na muamuru wa hii sheria ni Mungu, sio mwanadamu awaye yote. Ndio maana ukipanda ukahamia kanisa liko Marekani, mavuno yatakufuata. Ukipanda ukahamia mkoa fulani, ulikuwa kwenye nafasi fulani, mavuno yatakufuata huko. Mungu akupe moyo wa akili leo wa kulijitia lijambo. Twende eneo la tatu na ndio litakuwa la mwisho.
Kwenye nafasi, mlango aliyotumia kuangamiza nafasi yake ambayo ndo lango la uchumi, kuangamiza kizazi chake, ilikuwa ni tamaa ya macho. Tamaa ya macho. Tamaa ya macho ilimwelekeza kwenye kutenda mbegu ambayo ilileta matokeo ya mauti kwenye nyumba yake. Mauti ilitafuna kizazi chake, hatimaye ikaja kumtafuta na yeye. Ashukuriwe Mungu wa rehema, na yuko hapa kuturehemu asubuhi ya leo na kutupa mwanzo mpya. Huyu si mwingine ni Daudi. Daudi mfalme, Mungu aliyemwapia agano, kwa tamaa ya macho alifungua mlango ambao hatima yake ilipelekea taifa kugawanyika. Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nitasoma kwa kurukaruka na mengine nitaelezea. Najua sisi wote ni wasomaji wa Biblia. Hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, wakawaangamiza wana wa Amoni, wakauhusuru Raba, lakini Daudi mwenyewe akakaa nyumbani. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga, naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, huyu siye Bathsheba binti Ela mkewe Uria Mhiti? Basi Daudi akapeleka wajumbe, akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. Yule mwanamke akachukua mimba, basi akapeleka na kumwambia Daudi, akasema ni mjamzito. Tatizo ndo lilipoanzia hapa. Daudi yuko nyumbani, macho yakaona, tamaa ikawaka. Uzinzi umekwamisha maisha ya wengi na upo mpaka kanisani, na una mbinu za kuficha kali, lakini matokeo yake huwezi kuyakwepa, huwezi kuyaepuka, huwezi kuyakimbia. Leo tupomoke kwa Bwana, tutubu. Hapa akatamani, akaanguka dhambini, mimba ikazaa mtoto. Anataka kuficha aibu, arudishe mumewe yuko vitani, aje astiri aibu yake. Mambo yakashindikana, akasema sasa hapa suluhu ni kuua. Akamuua baba wa huyu mama. Halafu alivyo na kiburi cha uzima, akasema Mungu naye akampiga mtoto kwa ugonjwa aliyezaliwa. Ana struggle, anaomba Mungu nitetee kama unavyo struggle wewe. Halafu baada ya miezi mitatu unaanguka tena kwenye uzinzi. Mungu nisaidie. Akaomba siku 7, mauti ikameza mtoto. Maana yake moyo ulikuwa na kwa mtoto. Bwana akaleta neema kwa nabii Nathani, akamtolea mfano wa fumbo. Daudi alivyoamua, Nathani amwambia mtu huyo ni wewe. Akasema nimemtenda Bwana dhambi. Maandiko yanasema nabii akamwambia, dhambi hii, kwa habari ya dhambi umesamehewa, ila juu ya adhabu ya dhambi utalipwa kifuani mwako, tena kwenye malango yako. Nabii akaondoka. Daudi hakulia atubu, kwa mtoto alitubu. Unaona upumbavu wa anguko la uzinzi. Maisha yakasonga. Kijana wake Amnoni akamtamani dada yake, akaanza kukonda. Wenzake wanamuuliza una shida gani? Anasema mimi hisia zangu ziko kwa dada. Akafundishwa mbinu za hila, akamtenda hiana dada yake. Maandiko yanasema Daudi alipopata hiyo habari alisikitika. Hakumbuki uzito wa gharama ya mbegu ya dhambi kwamba ina mauti.
Uzinzi wowote unatembeaga na roho ya mauti. Akainuka mzaliwa wa kwanza Abisalomu, akatunza hilo jambo, akasema sawa, amemtenda hiana dada yangu. Miaka miwili wanaenda kwenye mashamba kuvuna mazao ya manyoya ya kondoo. Akapanda mbinu kwamba Amnoni naye auawe. Mtoto na mtoto wanachinjana. Ile tu kulala na dada si ameleta laana kwenye familia. Sasa damu inamwagika, mtoto na mtoto wanauana. Unafikiri moyo wa Daudi uliendelea kuwa na utukufu kama mwanzo? Aliendelea kuwa na amani? Lakini tamaa ya macho imesababisha yote haya. Kweli Absalom akamuua Amnoni. Dhambi, matokeo ya dhambi yanaendelea kumtafuna Absalom. Tamaa ya nafasi ikainuka, na yeye anataka kuwa mfalme, akae kwenye kiti cha baba yake, anaasi kuwa mfalme. Lakini ili adhihirishe vizuri na ghadhabu ya Mungu ya adhabu ya dhambi itimie, alivyokaa kwenye kile kiti kwa hila amempindua baba yake. Daudi akakimbia kabisa na waliokuwa upande wake, akawachukua mama zake akawatenda hiana. Hiyo sio laana. Lakini mlango ni nini? Tamaa ya macho ya dakika kadhaa. Ayubu alisema macho yangu nimemkabidhi Bwana. Milango ya tamaa ya macho imeangusha wengi, na mafuta yanakuwa yanakauka kidogo kidogo. Kweli hakuna dhambi kubwa kama ndogo, lakini uzinzi hufanyika ndani ya mwili. Halafu wewe ni hekalu la Mungu. Anayezini atajificha, lakini mpe miaka 3, matokeo ninayosema haya utayakutana nayo. Kama sio kwenye uchumi wake, kwenye afya. Kama sio kwenye afya, angalia faraka za kwenye familia. Nini? Tamaa iliyoelekeza kwenye uzinzi. Abisalomu akampindua baba yake, akawatenda hiana mama zake wadogo, masuria na wake wa kabisa. Tena Israeli wakiwa nje wanamsubiri kama neno lilivyosema. Akakaa kwenye kiti cha ufalme. Hivi hapo niongee jamani, kama amekaa kwenye kiti mtu muasi, uchumi kwa Daudi utaongezeka? Si maana yake kiti cha uchumi kimeingiliwa? Imetokea vita, Absalom naye anainuka, hajui kwamba naye atavuna alichopanda, naye akakatwa kichwa. Hebu nataka uvute picha ya hali ya moyo wa Daudi. Yeye ametunzwa asife haraka, avune gharama za macho ya dakika chache. Siku moja naye ameinuka, anaona kama nina nguvu kama zamani, ameenda vitani. Akainuka shujaa mmoja wa Wafilisti. Maandiko yanasema alikuwa na uwezo wa kunyanyuka mkuki wa kilo 60, anataka kumkita mkuki. Msaidizi wake akamuwahi, akamwambia Daudi, wewe ni taa ya Israeli, usiende vitani tena. Sifa ya ushujaa nayo. Mangapi umeyazika kwa tamaa yako ya siku moja? Faraka gani umesababisha kwenye ndoa yako kwa ule uzinifu wako? Hili nalo limetutesa kanisa. Utaenda kwa mchungaji utaomba, lakini siri iko ndani. Mimi nasemaga yaliyo mazito, naenda kwa kumwambia baba, nilianguka lakini roho inanitesa. Lakini si hivyo tu, mimi nikaenda zaidi. Yamkini uko hapa usiku unateswa na kutendwa hiana na majini kwenye ndoto. Kuna mwingine anateswa na hizi tamaa za macho, hatendi, lakini atatamani na atajinajisi. Kumbe kwenye chimbuko, si nimekwambia vinadumwe, kuna hizo roho. Kuna mtu alitangulia akapanda hiyo mbegu, inafungaga hata watu wasiolewe ama wasioe, ama akae kwenye ndoa hiyo ndoa ife, ama aolewe lakini asizae.
Leo tutaenda kutubu mpaka kwenye misingi. Nataka kwenda kumaliza. Naomba Zaburi ya 126 mstari wa 6. Mandori ya bobo saika. Zaburi. Haya maandiko ya Daudi utaenda kusoma kuanzia Samueli wa pili mstari sura ya 11 mpaka ya 21 utakutana na hiyo habari. Zaburi 126 mstari wa 6. Zaburi 126 mstari wa 6. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, aichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Sasa hapa nataka unisikilize. Maandiko yanasema majira ya kubeba mbegu kwenda kupanda huwa yana machozi. Maana yake sio majira marahisi. Sawa, watakatifu wa Mungu. Lakini majira ya kubeba miganda huwa ni ya kelele. Mimi nataka nizungumzie majira haya ya kubeba mbegu. Yana ushawishi wa kumfanya mtu adhikike nafsini, ya kumfanya mtu awaze afike mahali akili yake ifike mwisho, ajitamkie vya upumbavu, ajinenee mabaya, achukue maamuzi ya matendo mabaya, kwa sababu majira ya kupanda, majira ya kutumia hii kanuni uwe na mavuno marahisi mazuri, sio marahisi. Na yaitaga nyuma ya kubeba miganda sio kitu kirahisi. Unaweza ukakutana jaribu ukazingirwa pande zote, kumbe ndo saa yako ya kupanda. Inahitaji ukomavu wa rohoni, utulize nafsi, ubakie kwenye kukiri uweza wa Mungu, ubakie kwenye kulinda nafsi yako. Lakini wengi huwa wananena yasiyofaa. Kama yule mwanamke mjane aliyesema, nakusanya kuni nipike chakula cha mwisho na mwanangu tule tufe. Yalikuwa majira yake ya kupanda. Nabii anamjia mwenye neno lake la miganda, anamwambia hiki ndo cha mwisho. Kwa hiyo yanaweza yakawa yalikupelekea ukanena mabaya. Mtu alikuumiza ukamnenea mabaya. Hizo ni nyakati tu za nyuma ya kubeba miganda yako. Twende tukamwambie Mungu tusamehe. Ulikuwa kwenye nafasi, ilikuwa ni jambo la familia, yalikuwa ni mapito ya uchumi, ulikuwa ni ugonjwa ama masumbuko yoyote yale. Twende msalabani tumwambie Mungu turehemu, kwa sababu kanuni hii ili urejee uwe mpanzi aliye bora, cha kwanza ni uamue kugeuka kwa toba ya kweli. Kama Daudi alivyofanya kwenye Zaburi ya 51, alianza kuomba rehema kuanzia kwenye uovu, dhambi na makosa, na anataka badiliko la roho, nafsi na mwili. Halafu tutaenda kupanda tena. Na kuanzia leo uwe makini kwenye unachonena na unachotenda, upande wako kibinafsi ama kwa mwenzi. Funika vitabu vyako, simama. Chunguza moyo wako, ni mahali gani ulipanda kwa mwingine ama ulipanda wewe mwenyewe. Rehema za Mungu ziko hapa leo kukufungulia mlango mpya kabisa, wenye kukupa mwanzo mpya kabisa, wenye kukupa utukufu mpya kabisa. Na hata kama kulikuwa na sauti zilikuwa zinapiga kelele ndani yako, zikanyamaze kuanzia leo, ili uinuke ukaanze kukiri uwezo wa Bwana kwa upya, ili uinuke ukaanze kupanda asubuhi, mchana na jioni, na Bwana wa mavuno atajitwalia utukufu. Mapando haya, mwingine wakati nazungumza hapa, Roho Mtakatifu alikukumbusha. Kuna mengine kama yamekomaa yanaletaga giza, kwa sababu mpanzi yoyote bora, maana yake huyu huwa yuko makini. Na mwingine aliyemezwa na kupanda visivyofaa, kujipandia yeye au kupandia mwingine, Mapuuza ndo huwa yanafanya kazi. Kwa hiyo hata hapa neno hili linaweza likawa limekuja kwako, lina mlango mpana wa neema tunapouendea mwezi wa 4. Lakini kwako wewe usichukulie maanani. Itakuwa tu kama ile mifano ya wale watu wawili niliyokutolea. Lakini kuna mtu leo Mungu anataka kutoa kwenye huo mlima uliozunguka, kwenye hayo machozi ambayo umelia sirini sana, kwenye hilo jambo ambalo umeanguka kwalo na umekuwa unaishi kwa hatia. Suluhu la yote ni toba. Hebu inua moyo wako mbele za Mungu, tukamwambie Mungu tusamehe. Iko damu ya Yesu ambayo ikiamua kutunenea mema huwa inanena, lakini itafanya hivyo kwa mtu ambaye amefungua moyo wake wazi. Yamkini unapita kwenye kukataliwa. Yamkini unapita kwenye ufu. Kila unachoshika kinakufa. Hakuna nguvu ya maongeo, kwa sababu nguvu ya maongeo imefichwa kwenye hii kanuni. Utavunaje ambacho hujapanda? Hakuna sheria inayokuruhusu. Na yale mavuno ambayo hatukuyatarajia yaliyotukwamisha, uhuru wetu tutaupata kwa toba asubuhi ya leo. Amina, watakatifu wa Mungu. Karibu waimbaji.
Haleluya. Nirehemu tena, nirehemu tena, tena Bwana, tena Bwana, nirehemu tena, nirehemu tena, nirehemu tena, tena Bwana, tena, oh tena Bwana, tena, tena Bwana, tena Bwana, nirehemu tena, oh tena Bwana, tena Bwana, nirehemu Bwana, nirehemu tena, mwambie oh tena Bwana, niko hapa leo, nirehemu tena, nirehemu tena, oh tena Bwana, tena Bwana, nirehemu tena.
Hebu nenda kwenye vilindi vya roho yako, pomoka kwa toba. Yuko Mungu wa huruma. Alimhurumia Daudi akatunza kiti chake hata ufalme ulipogawanyika. Kilichoandikwa juu yako kimeandikwa tu. Mbinu za mpanzi wa siri alitumia utashi wako kuharibu njia yako. Lakini leo ziko rehema za Mungu. Ziko rehema za Mungu.
Ziko rehema za Mungu kutakasa ukoma wa mikono yako. Leo hatupati ukoma wa mwilini kama hivi ukaona, lakini unajikuta vinakauka ukishika. Mioyo yetu ni madhabahu, haitakiwi kutunza vyovyote visivyofaa. Achilia, hata kama kuna watu umekaaga unawanenea mabaya, unawazia mabaya, umetunza kumbukumbu eti walikuumiza. Toba hii kupe kuachilia. Turehemu Mwokozi. Ribo sekenteria bobo saika. Rinda rikosika. Yehova Loi uonaye sirini. Pita kwenye kila chumba cha kila moyo. Pita kwenye kila chumba cha moyo huu. Watu hawa ni mali yako. Kumbuka gharama uliolipa kuwanunua. Neno ulilolipa moyoni mwangu nimelinena. Uliyemkusudia avuke leo. Yesu avuke, avuke. Atoke kwenye lile jangwa. Atoke kwenye ile mikono tasa na tumbo tasa. Atoke kwenye kongwa la kukataliwa. Orisikitariaboseka. Rikakokoriabosika. Turehemu hata kwenye misingi tuliyotoka kwayo. Mengine yaliandikwa kwa maneno na matendo ya babu zetu, turehemu leo. Tubu mpaka kwenye misingi. Tubu mpaka kwenye misingi, mwana wa Mungu. Omba rehema mpaka kwenye misingi. Wa kubadilisha historia mpya ya ufalme wa Kristo ni wewe. Yamkini umeshindana na maneno fulani, umeshindana na tabia fulani, kumbe kwenye misingi ndio liko chimbuko. Sio wewe, ni ile dhambi ikayo ndani yako. Toba hii ikuonyeshe funguo za rehema. Rikosikante riaibo sekente manta risikiko riebababo sekenta rikosaika. Nyenyekea mbele za Bwana. Hata kama ulijitamkia maneno yasiyofaa, hata kama ulichoka ukasema bora ningekufa, kwa nini hujafa? Kusudi la Mungu huwa halifi, ndio maana uko hai hata leo. Hata kama aibu ilikuzingira ukajiona hufai, wewe unafaa, ndio maana Mungu amekutunza hata leo. Nyenyekea kwa toba. Nyenyekea kwa toba. Risikitariaboseka. Mantoriabobo shekenteriabosika. Rikokokoriabosika. Risikintariabobosaika. Yamkini ulishika vingi lakini vikapotea na hujui sababu. Kumbe kuna mlango ulifungua wa tamaa ya macho. Dhambi haihesabuki kiidadi, dhambi ni dhambi tu. Mwambie Mungu, nisamehe leo, nageuka, na nipe mwanzo wa moyo mpya, niumbie moyo mpya. Mashekenteria bobosai mantoria bosika. Narudi, narudi kutoka mbali, Bwana unikaribishe. Yesu narudi. Naomba tusimame. Naomba simama katikati ya huo uwepo wa Mungu. Simama, weka mikono yako kifuani. Rehema za Mungu hazikomi. Rehema za Mungu ni kuu. Kuna mtu una ushuhuda wako leo. Risekenteria bobosaika. Weka mikono yako kifuani. Nifuatishe haya maneno.
Sema, e Mungu wangu, Mungu wa nyakati zote, niko mbele zako, unanijua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kweli ya nia yangu unaijua. Leo hii ninageuka, mimi ni mpanzi na nina shamba lenye hazina zangu na ukuu wangu na hadhi yangu na kizazi changu na mipaka yangu yote. Adui alitumia ulimi wangu na kinywa changu na utashi wangu akapanda visivyofaa. Ninatubu leo, nisamehe dhambi hii, nioshe uovu huu, nitakase dhambi hii, yafute makosa yote, nioshe uovu wote wa kizazi cha tatu na cha nne kwa damu yako iliyo hai na neema yako ya neno hili siku ya leo inirejeshe ile mamlaka na nguvu na imani na saburi ya kupanda mbegu njema na kulinda na kutunza haki yako iliyo ndani ya damu yako. Itakase ulimi wangu, iupe uhuru utashi wangu kwa damu ya Yesu. E ardhi, najua uliandika niliyojinenea na niliyonenewa, niwe nilisikia ama sikusikia. Najua ulitunza niliyotendewa na niliyotenda, na mavuno yamenizingira. Leo hii kwa haki ya damu ya Yesu najitangazia uhuru wangu. Sikia ardhi, wa chimbuko la asili ya kwetu, mliyenifunga mkanitia alama ya laana na mateso na magonjwa, ninatoka leo na kwa damu ya Yesu ninafuta hati zenu za mashtaka, vyote mlivyozika kupitia kinywa changu. Kwa nguvu ya uzima ninatangaza vilivyo vya fungu langu. Fufuka, fufuka, mauti na uchungu wako, achia mikono yangu. Mauti na alama yako ya kukataliwa, ondoka kwenye paji la uso wangu. Nyosha mikono yako juu. Shetani, huna kitu kwa mtu huyu. 1, 2, 3, funguka! Unafunguliwa, unafunguliwa, usishangae mwenzako. Unafunguliwa vya sirini, hata kama ulifungwa toka tumboni, unafunguliwa. Rehema za Mungu ni kuu kuliko lile neno. Rehema za Mungu zina ukubwa kuliko lile tendo. Funguka! Ndio, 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 ndio. Kuna viuno vinafunguliwa, vilikuwa na mauti. Funguka, funguka. Kuna kiuno kinafunguliwa, kilikuwa na mauti. Funguka. Roho ya ukiwa, achoa alama, toa alama kwenye paji la uso wa mtu huyu. Roho ya ukiwa, toka. Mauti na jeshi lako tumewahukumu moto. Hebu omba, unajua njia yako, unajua, unajua, unajua mwenyewe. Omba, omba, wafukuze. Unajua, unajua, unajua mwenyewe wapi ulijikwamisha. Haijalishi ulitenda nini. Mlango wa rehema ni mpana leo. Uhuru wa rehema ni mpana leo. Ndio. Kuna wengine walikuwa waombaji, wamepunguza nguvu ya kuomba, imepungua kwa sababu walitumia vinywa vibaya.
Pokea hiyo neema ya urejesho, pokea. Ndio. Adui alijua amekumeza, aachie na haki zako mpaka kule kazini. Chochote ulichotamkia, wakafunga bidhaa zako, wakafunga kiti chako, natuma damu ya Yesu. Lile jeneza mlilomzika na alipasua, toka. Omba. Unashangaa mwenzako anayefunguliwa, vifungo vinatofautiana. Leo sio siku ya kufuga hizo hali. Umekuwa unazifukuza zinarudi, leo ni mwisho. Tamko unalolitamka leo sio wewe, unakuwa ni kalamu ya mwandishi stadi. Neema imerejeshwa kwako kwa upya. Risekenteria bobosika mantaria bobosaika rikekekenteria bosaika wokaria bosika ribobobosekente mantoria bobosikito rikokokokoko ribobobosaika. Naomba kaa katikati ya uwepo wa Mungu, lakini kama ulishajitamkia kufa, naomba we usikae. Kama ulichoka ukajitamkia kufa na umekuwa unaota ndoto za kufa kufa, naomba usikae. Sogea huku mbele, sogea huku mbele. Ulichoka, najua mazingira ya kupanda na nimekutazamisha huwa ni ya machozi. Mauti, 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 uwapi uchungu wako? Uwapi uchungu wako mauti? Mauti! Weka mikono yako kifuani. Mauti yanaondoka. Uchungu wa huruma za Mungu na upatanisha na uchungu wa mauti. Ewe mauti, mauti na haki zako, tumekulipa damu ya Yesu, tumekulipa damu ya Yesu. Achia mtu huyu, na hati ya ile maneno ninaifuta kwa damu ya Yesu. Mauti anaondoka, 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 anaondoka. Oria baba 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 baba, toka hapo kifuani, ondoka mpaka kwenye ulimwengu wake wa roho, toka mauti. Kuna mtu huko nyuma, ukiwa mjamzito ulitamani huyo mtoto tumboni afe, sogea huku mbele. Rie baba baba sika, umesababisha mauti kwenye hatua za huyu mtoto. Sogea huko mbele. Jicho la Bwana limekuona. Chanda cha uhuru wa mwanao kiko juu yake. Songa huku mbele. Wazee wa kanisa, watu wa makundi, mnisaidie kuniwekea upande. Kesi zinatofautiana. Riai baba baba sika, wale wa watoto waleteni huku. Ulipotamani afe, mauti alichukua nafasi, na huyo mtoto amekuwa mzigo kwako, na huyo mtoto amekuwa sababu ya faraka kwenye ndoa. Weka mikono yako tumboni wa kesi ya mtoto. Tumboni, tumboni, tumboni. Wale wa kesi ya mtoto. Wale wa kesi ya mtoto, weka mikono yako tumboni. Mauti uliyemeza huyu mtoto toka tumboni. Chanda cha Bwana kiwe kizito juu ya agano la kitovu na mama yake. Hata kama zilikuwa mbinu zake za kuficha aibu, ninawajia kwa nguvu ya rehema za Mungu na mkomboa huyo mtoto. Funguka, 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 funguka. Pokea uzima wa mwanao, pokea uzima wa mwanao, pokea. Eliza, bandika mikono kwa hao watoto wa mama wa watoto chapu. Orisekekekekeke rikikikikiki rikosekekeko riabobobosaika manto riabobosaika. Achia! Sante Roho Mtakatifu.
Nang'oa kila tabia za mauti ulizozipanda kwa huyo mtoto. Nang'oa kila tabia za mauti ulizozipanda kwa huyo mtoto kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hata kuwa lango la uharibifu tena, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Kama unajisikia vizuri unaweza kurudi kwenye kiti. Imekuwa. Imekuwa. Mama, hebu weka mkono kwa huyu mama kifuani. Uchungu ng'oka ndani ya mwanamke huyu. Ng'oka mpaka kwa mzaliwa wake wa kwanza. Ng'oka mpaka kwenye uzao wa tumbo lake wote, wote, na wafungua kwa nguvu ya neema ya wokovu. Funguka. Pokea. Pokea. Na afya yako ihuishwe. Na afya yako ihuishwe. Na afya yako ihuishwe. Urejeshewe nguvu zako kama tai. Pokea na roho ya neema na kuomba. Asante Yesu. Asante Yesu.